Nikushukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipatia fursa ya kuchangia kamati hizi. Nitachagua kidogo kwa sababu kamati ni kubwa sana hii. Mimi nitachangia sekta ya samaki. Sekta ya samaki. Lakini kabla sijachangia sekta ya samaki, nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maamuzi na maelekezo aliyotoa kuhusu mgogoro wa Mwisa na Rutoro katika wilaya yangu ya Muleba. Ni mgogoro uliodumu miaka 18, Mheshimiwa Rais aliutatua kwa masaa 6. Tunakwenda vizuri, tunakwenda vizuri. Ombi langu na waziri wa ardhi nimekuandikia barua, na Mheshimiwa Kikwete tumekuandikia, na wakubwa wote nimewaandikia, msitutupe. Twende tufanye transition mpaka point ya mwisho, amani ipatikane. Mheshimiwa Mwenyekiti, mtoto ali ujombani, mtoto kwetu huwa ali ujombani. Tarehe 22 mwezi wa kwanza mjomba Ulega alikuja akatoa maelekezo. Ni waose wadau wote mfuate maelekezo ya waziri wa mifugo. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya hapo nichangie sekta ya samaki. Nitajaribu kwenda sambamba na maprofesa waliotangulia, tuone kama tutaelewana. Sekta ya samaki inaajiri watu milioni 4.5, ni ajira. Lakini sekta ya samaki inaondoa umaskini. Lakini sekta ya samaki inajenga uchumi jumuishi. Kwa hiyo ni sekta muhimu. Nimeisikia kamati mlivyosema, ninatofautiana nanyi. Hoja si kuanzisha mamlaka, tumeshachelewa, mkokoteni umeshatangulia farasi. Hoja ni kuanzisha chombo kitupeleke pale tunapotaka kwenda. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwaeleze kwa nini mimi nataka haraka. Mauzo ya nchi nje ya nchi, mauzo ya taifa letu export ni bilioni 12.258 mauzo. Mchango wa samaki haupo. Lakini Tanzania tuna body water, maji ya kuweza kufuga square ya kilomita 145. Ukiwauliza wataalamu wa samaki, pata samaki tani milioni 4. Sasa Profesa Muonga alishaniambia MWIJAGE usiwe na compare na watu hapa, ni compare na Vietnam. Vietnam wanapata samaki tani milioni 7. Kwa hiyo ukifanya exploration, sisi tungeweza kupata kati ya dola bilioni 3 mpaka 5 kwenye samaki. Nataka kuwaeleza kwa nini tuwekeze kwenye samaki. Mapato yetu ni bilioni 12.58. Samaki inaweza kuleta, si kwa miujiza, ni hesabu tu, inaweza kuleta bilioni 3 mpaka 5. Kwa hiyo tunao mgodi tumeukalia. Ndio maana nasema tuanze taasisi ianze haraka, hiyo mamlaka ije baadaye. Moja, kwa nini hatutunzi maji yetu? Mheshimiwa Rais tarehe 30 akiwa Mwanza alizungumzia namna ya kutunza ziwa ikiwemo uvuvi haramu. Akawaambia wakuu wa mikoa, akawaambia kuwa wilaya, hiyo haiwezi kusaidia. Hawa watu wanapashwa kuratibiwa na chombo maalum, wawe na uelewa maalum, tunakwenda namna gani kudhibiti hiyo. Lakini katika kudhibiti uvuvi haramu, ambacho mimi sikubaliani nacho, uvuvi haramu kuudhibiti, kwa mfano ziwa Victoria, inabidi tuwe na nguvu ya pamoja, equal thrust. Kagera wakizuia, Mara wazuie, Mwanza wazuie, na watu wote walioko ziwani. Maana yake nini? Tuwe na watu wa kuhakikisha kwamba hakuna watakao kuvua. Kuna vituko wilayani kwangu. Kuna mtaalamu mmoja alikwenda kudhibiti mambo ya uvuvi haramu, hajawahi kwenda, anawafata wananchi, kwanza anakuambia utakuwa informer, alafu pili anakupiga makofi. Sasa informer anapewa incentive, makofi sio incentive. Ukiwaambia wakuu wa wilaya ile wanasema huyu achana naye. Huwezi kupiga informer. Unavunja nyumba ya mtu, unachukua injini zake, unavunja mitumbu yake. Hiyo ni zilipendwa. Naungana na Mheshimiwa Ulega. Kama Scania ikibeba mkaa wa magendo, dawa si kuichoma Scania. Dawa ni kumkamata yule aliyehusika. Kwa hiyo mnapaswa kulitunza ziwa, Mnapaswa kulitunza ziwa, kuhakikisha kwamba ziwa linakwenda vizuri. Wapi tunakwama kwenye vizimba? Mheshimiwa mwenyekiti wa sekta, vizimba lazima mchochee watu kuwekeza katika food production. Tunahitaji mashine au mitambo ya kuzalisha chakula cha samaki, kwa sababu ukifuga bila chakula, yule anayetengeneza chakula kutoka abroad ndiye anachukua pato lote. Lakini tunazo ingredients zote, mazao, mahindi ya njano, soya na vingine vinapatikana hapa. Kwa hiyo tutengeneze chain ya kilimo na uvuvi ili tuzalishe chakula hapa. Lakini wananchi wa Tanzania kwamba hawana elimu, hiyo hakuna. Elimu ni kufanya faida. Nampongeza Mheshimiwa Rais, ametuma vizimba 222 akavigawa Mwanza, bado Kagera. Kagera tuna square kilomita 10,200 za maji. Tunasubiri na sisi tuletewe vizimba vyetu. Na watu waliokuja kupima vizimba kwetu, watu watari, amjaleta certificate za Kemondo, Kamga za mjaleta, Bugasha mjaleta, mtuletee certificate, kwa sababu kuna faida kubwa katika ufugaji wa samaki. Wale wa kwanza watakaoanza watawavuta wenzao kusudi waende kufuga. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimewaambia faida iko kwenye samaki. Kidogo nizungumze kwenye tija ya mifugo kidogo. Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati, ili upate tija, achana na sera, ni kuambia Watanzania waache kuchunga waende kwenye kufuga, wabadilishe tabia, waache kuchunga waende kufuga. Sisi Kagera tumeomba, mamlaka ya mkoa imeomba, na ranchi za Naruko zenye hekta karibu 200, 200,000 zilizoko kule 299,000. Tunaomba Kagera tuitumie kama modo. Ufugaji uanzie Kagera, muendelee kuchunga sehemu zingine za nchi kusudi mje mjifunge Kagera, muangalie tija inayopatikana, muweze kupata nyama, muweze kupata maziwa. Haiwezekani ukasafiri na ng'ombe kilomita zaidi ya 6,000 ukategemea ng'ombe aweze kupata tija. Ng'ombe ni mbale, ng'ombe ni malisho, ng'ombe ni management, na mazao yanayotokana ni soko. Sasa hawa ng'ombe wanaotembea mwaka mzima hawawezi kupata soko kwa sababu nyama yao haina ubora wala maziwa yao hayana ubora au yako mbali na soko. Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalizie kwa kusema tunahitaji chombo haraka leo kisimamie haya maziwa yetu kwenye mazingira na kuweza kuhakikisha wafugaji wavuvi wako vizuri. Baada ya hayo machache, nimalizie kwa kuwaomba wanaopiga mainfoma makofi waache. Kazi ya seremala hawezi kuingia theater. Anayeingia theater ni daktari. Wekeni watu wenye uwezo wa kudhibiti ziwa, na hao wako Wizara ya Mifugo, sio polisi au sio mahali popote.
Asante sana Mheshimiwa Charles Mwijage. Nilimtaja Mheshimiwa Godwin Kunambi, Mheshimiwa Hadija Hassan Aboud ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niendelee moja kwa moja kwenye mchango wangu katika maswali ambayo tunaweza kujiuliza kama Watanzania katika nchi ambayo Mungu alitupendelea, katika nchi ambayo Mungu alitupa madini, akatujalia mito, ardhi kubwa.